Yes, bana, wadhamini wameendelea kujitokeza kudhamini ama kusupport mashindano ya masumbwi yanayotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022.
Tumeamua kuanza na kudhamini mchezo huu wa ngumi katika hii mechi kubwa inayokuja, na pia swala lingine ambalo tunalifanya ni kusapoti vijana ambao hawana maeneo ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunakuwa tuna provide sehemu ya kufanya mazoezi ambao wanakuwa wanakuja kila jioni na wanakuwa wanafanya mazoezi bure kabisa.
Mashindano ambayo yanalenga kukuza mchezo wa ngumi katika ukanda wa Ziwa Victoria, ambapo mkurugenzi wa NCT Twende Kutalii Bwana Albert Chenza akishirikiana na uongozi wa pori la akiba la Kijereshi wamesema
Katika tukio hili ambalo linakuja litakalofanyika tarehe 19 ambalo ni pambano la ngumi, kwa mara ya kwanza tumeshiriki, tumekuwa ni wadhamini wenza kwa uchache wetu au kwa ukubwa wetu. Tumeshirikiana na wenzetu watakuja kusema wa Pori la Akiba Kijereshi ambao wamekuwa wadau wakuu ambao NCT tumekuwa tunafanya nao kazi. Tumeona tuwashike mkono wenzetu kwa ajili ya pambano linalokuja tarehe 19. Kwa nini tumeamua kudhamini? Imani yetu tunaamini michezo ni ajira, michezo ni fursa, michezo ni afya, michezo ni kila kitu ambacho kinawaleta watu pamoja. Kupitia watu hawa tuna uwezo wa kutengeneza network kati ya mtu na mtu, tunaweza kutengeneza biashara, tunaweza kutengeneza furaha kwa watu. Watu wenye furaha, watu wenye network ndio wanaoweza kutalii pia. Kwa kufanya haya yote, nje ya kujifurahisha sisi wenyewe, kutengeneza fursa za biashara kwa watu, tunaisaidia serikali yetu kukuza utalii na kuinua vipato vya watu kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini tuna jukumu kubwa sana kwa jamii yetu.
Kilichotuvuta kuwa wadhamini wenza katika shindano hili ni kuweza kufahamisha pia umma nini kinafanyika katika pori la akiba Kijereshi, lakini pia ni katika kuweka mchango wetu katika kuhamasisha masuala ya mazoezi ili kuweza kuwa na afya njema, lakini pia kuwahamasisha pia wana mazoezi hawa kwamba katika pori la akiba Kijereshi miongoni mwa shughuli zinazofanyika katika utalii ni uendeshaji wa baiskeli. Tuna utalii wa uendeshaji baiskeli katika pori la akiba Kijereshi. Utalii huu unaweza pia ukatumika kama mazoezi katika mazoezi. Kwa hivyo pia tunawahamasisha hata mabondia wetu na wana mazoezi wengine kuweza pia kufanya mazoezi wakiwa ndani ya pori la akiba la Kijereshi.
mashindano yameandaliwa na yatafanyika Mwanza kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 kamili usiku hiyo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022.
Haya mashindano ambayo tumeandaa tarehe 19 mwezi wa 3 yatafanyika Villa Park Resort. Ni sehemu tulivu, ni sehemu ambayo tumeichagua, sehemu ambayo inafikika kwa uwepesi, sehemu ambayo ni ya starehe, lakini pia itakuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wanamwanza wote, wapenda ngumi, wapenda ndondi, wanamwanza wote ambao huwa wanatamani kuona kwamba Dar es Salaam wao wana vitasa. Sisi kwetu Mwanza tuna ile ngumi jiwe Sato Sangala. Yaani wabondia wetu ni wale ambao wenye panchi za kutosha, tofauti na mabondia wa Dar es Salaam, mabondia wa Tanga, mabondia wa Morogoro. Sisi ni wale mabondia wenye panchi kali, na ndio maana tukaita ngumi zetu ngumi jiwe Sato Sangala. Hilo litambulike kabisa na lijulikane Tanzania kote kwamba Mwanza unapokuja unakutana na ngumi jiwe Sato Sangala. Kwa hiyo tuamini kwamba tarehe 19 Watanzania wengi watafika.
Lengo kubwa ni kupata washindi ambao watakuwa bora zaidi na wenye uwezo wa kuiwakilisha Mwanza kwenye mashindano ya masumbwi ngazi ya taifa.
Mabondia watakaoshiriki ni mabondia 18. Kwa mantiki hiyo, tumeandaa buti 9, yani mapambano 9. Pambano la kwanza litatoka, itakuja pambano la pili litatoka, pambano la tatu mpaka pambano la 9, ambapo kimsingi sisi ni ngumi za wazi, namaanisha kwamba amacha. Kwa hiyo hatuna main card kwamba huyu ndio pambano la mwisho, wote ni main card. Na washindi watakaopatikana kwenye pambano hilo, kuna surprise kibao kutoka kwa wadhamini wetu ambao wameziandaa.
Watapata, achalia mbali zile ambazo tumeziandaa sisi kwa ajili ya kuwapa kidogo kurudi nyumbani, lakini kuna surprise nyingi ambazo mtazikuta mle. Mimi naomba tu kwamba Watanzania wafike waone surprise gani ambayo tumeziandaa kwa ajili ya hao.
Na taarifa tu tulizokuwa nazo ni kwamba maandalizi yamekamilika kwa zaidi ya 90%, kwani walimu wanazidi kuwanoa vijana kwa ajili ya kuonyeshana uwezo tarehe 19 pale Villa Park Resorts katika uzito wa kilo 60.
Vijana wetu ni wazuri kwa sababu tumeshiriki mashindano mbalimbali, kwa mfano kama Dar es Salaam mwaka jana tulikuwepo kwenye klabu bingwa na vijana wangu walikuwa watatu na wote walirudi na medali. Bado hatujazikabidhi kwa mkuu wa mkoa na kikombe cha tatu. Wako vijana wazuri kabisa. Kwa hiyo mimi najua vijana wangu wa hapa Mwanza huwa tunafyatua, tukibaki na magarasha tena tunaanza. Kwa hiyo tunajua kwamba vijana wetu watafanya vizuri tu, kwa sababu mimi mwalimu nipo, viwango vyangu vya kufundisha mnavielewa na hata taifa linajua. Nimewahi kuwa vice president wa BFT, katibu si wa nini. Kwa hiyo nimewafundisha wote, wakina Kidunda, wakina nani nani na Mzonge, hao wote, kina Mashaka Malulu, wengi wengi. Kwa hiyo mimi najua hapa natoaga vijana wazuri.
We have a gym in Nyegezi, Majengo, inaitwa Max Fit. We're training boxing, kickboxing, some self-defense kidogo. So karibu. We're really excited about martial arts becoming bigger in Tanzania, and we really are excited and we hope to put on a good show for you. We have two boxers for this competition. Yeah, they're both at 69 kilos.
Washiriki wenyewe wanasema nini kuelekea mashindano haya pale Villa Park Resorts hiyo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022?
Mapambano ya ndani nimeshiriki mapambano mengi, si chini ya mapambano 15, na mapambano ya kitaifa nimeshiriki mara moja ambayo ilifanyika mwaka jana Dar es Salaam. Nimejiandaa vyema, niko fiti kama mnavyoniona na nitawapa burudani.
Sasa mbali na zawadi ambazo zitatolewa na wadhamini kwa washindi wote, vitatolewa pia vyeti maalum ambavyo vitawatambulisha mabondia wote kuanzia ngazi ya mkoa hadi ngazi ya taifa.
Vyeti ambavyo tutawapatia ni vyeti vya mkoa ambavyo vitamjumuisha na vitamtambulisha bondia kwamba huyu ni bondia wa mkoa, kacheza tarehe fulani mwezi fulani na akapata ubingwa fulani. Kwa hivyo vyeti vipo atavipata. Lakini pia tumeandaa logbook kuangalia kwamba rekodi za mabondia ambazo wamecheza, kwamba bondia huyu amecheza mapambano matano, tumeingiza kwenye rekodi ambao tukienda taifa sasa wanakuwa wanajulikana kwamba mimi kwenye mkoa wangu nimecheza mapambano kadhaa. Hivi viingilio ni kwa ajili ya kuwapa support wachezaji ambao watakuwepo kwenye mchezo ule. Lazima warudi nyumbani, lazima wapate chochote cha kufutia machozi na vitu kama hivyo. Tumeweka viingilio ambavyo ni bei ya chini sana. Kuna kawaida ni shilingi 5,000 ambao wataingia watu wengi ninaamini, lakini pia kuna VIP. VIP ni shilingi 15,000. VIP anapata ofa gani? Anapoingia VIP, kuna sehemu tulivu tumemwandalia, sehemu ambayo atatulia, atapata kinywaji. Kama anatumia vileo, tutamwangalizia kileo. Kama atumiwa soft drink, pia tumemwandalia vitu ambavyo atavipata. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote kuja kushuhudia pambano hili litakalofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 Villa Park Resort kuanzia majira ya saa 12 jioni mpaka saa 6.
Yes, mimi naitwa Pone Netwa, tukutane tu hiyo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022 kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku.